Siku wa The Kid You Know, moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na Poshy Queen. Inakuaje?
Poa kabisa.
Uko poa?
Niko poa sana.
Hongera sana. Moja kati ya mastaa ambao pia mara nyingi tukiwaona kwenye event lazima uwe na look ya aina yake ni pamoja na Poshy Queen.
Oh yeah?
Eh?
Asante.
Nani designer wako?
Leo nimedesign mwenyewe. Niona hii picha sehemu, so I was like, ngoja niibe huu mshono.
Kwa hiyo woga kumbe mnaibaga eh?
Eh, jamani, hizo idea unazitoa wapi? Like, how did you come up with this? Nimeiba sehemu huko, but I liked it. Do I look good? Nimependeza?
Umependeza. Ema mshoot kidogo jamani.
How do I look? How do I look?
Mashallah.
Uh-huh.
Moja kati ya vitu ambavyo unakutana nazo sana kwenye mitandao ya kijamii especially nyinyi mastaa, mkionekana na design fulani kama ya nguo hivi, watu wanawaattack sana. Hivi ni kuna ubaya wowote kuchukua mshono labda kwa star wa Marekani ama star yoyote?
I don't think kuna ubaya wowote kufanya hicho kitu. Like, unatoa wapi design mpya kwa sababu nguo ni gauni, sketi, suruali or something. So you have to like, hakuna ni lazima mtu utakopi. Hata usipokopi yote utachukua some idea. Yeah.
Okay, umedesign umeshona mwenyewe au umempelekea fundi akashona?
Nimpekea fundi akashona. Nimechukua picha nimempa, nimemwambia nishonee hivi, kanishonea.
Na imecost kiasi gani?
I wouldn't like to go there, lakini imecost kidogo. It was costly.
Okay.
Yeah.
Sawa, niambie kuhusiana na biashara yako so far inaendaje?
It's going well. Mungu anasaidia sana. Yeah.
Okay, nakumbuka last time tulikuja pale Sinza tukazindua.
Yeah.
Hongera, moja kati ya vitu ambavyo pia wadada wengi sana mjini huwa ni adimu sana kuwa na biashara za namna hii.
Oh yeah? Yeah, biashara inaenda vizuri, dry cleaner you mean so? Yeah, inaenda vizuri sana.
Okay. Sawa, kuna mastaa wengine huwa wanaanzisha biashara, mwisho wa siku kama biashara hizo zinakuja kufa, zinakuwa zinaishia. Umetengeneza mazingira gani ya kumaintain biashara yako?
Well, mimi sio msanii, mimi sio mwanamuziki, mimi sio mwigizaji, mimi ni mfanyabiashara, you know? Najulikana lakini mimi my career ni biashara. So what I know how to do ni business. So yeah.
Posh, umekuwa mtu wa kutoka toka sana mara nyingi kwenye event kama hizi na kuona. Nakumbuka last time tulikutana Masaki kwenye issue ya Marioo, ulikuwepo, na this time around tena leo ukuwepo. Ni jinsi ambavyo sasa hivi umeamua bana, shughuli za watu inabidi nitokee kwa sababu na mimi mwisho wa siku nitakuwa na shughuli zangu.
Yani in case hapo nyuma nilikuwa sionekani kwenye shughuli za watu ni kwa sababu labda nikopo na mtoto mdogo au nilikuwa na mimba, lakini mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport wenzangu. Marioo is my good friend, so lazima nionekane.
Watu wanasema usipokuwa unatokea kwenye event kama hizi, wanasema ndo unaendelea ku maintain kujibrand.
I don't think so. Mimi sidhani hicho kitu. I don't think so. Kwa mimi nisije nika enjoy something good like this just cause na haribu brand or something. Ni vitu ambavyo watu wanajifikiria tu, so yeah.
Okay. Sawa, katoto kanaendeleaje lakini?
Kanaendelea poa sana.
Okay.
Akingo?
Kanategemea labda mdogo wake hivi karibuni.
Ah, wewe niache.
Cha mdogo wake Marioo, kama unavyofahamu bwana, leo jambo limekuwa jambo, upoaji unaendelea. Eh bana, kumbe mambo ya familia yanaruhusu.
Si unajua mzee bwana,
Eh bana, inabidi mimi nioe sasa.
sometime kuna show kama hizi classic tunashauriwa wanaume tuwalete wake zetu ili waje kuenjoy mziki mzuri na waenjoy vitu vizuri zaidi.
Okay. Watu wanasema mastaa nyinyi huwa ni mara chache sana kuwatoa wake zenu kama hivi.
Yeah. Ni of course ni mara nyingi issue zangu mimi hazimuhusu mke wangu, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba naenda kwenye show nichukue mke mambo yake, yani umeona? Show kama hizi ambazo mimi sipo kazini nimekuja kuenjoy. Na mimi natakiwa nimchukue mwenzangu ili kuenjoy wote pamoja.
Okay. Shemeji, huwa uko comfortable Petit kukutoa kama hivi? Au anakulazimisha?
Hapana, sometimes huwa anakuwa comfortable.
Yeah.
Petit.
Eh bwana.
Okay, sawa. La mwisho hapa ni kuache kwenda kuenjoy. Niliona comment yako kwenye wakati una post zile post za Marioo, kuna shabiki mmoja akaja akakuattack wewe jinsi ambavyo kwa nini hukuposti ile post ya Diamond?
Sio kwamba sikuposti, na ile ni page yangu na Instagram ni ya kwangu. Umeona? Kwa hiyo naposti kitu ambacho mimi nakihitaji kukiposti. Siwezi nikaposti kitu ambacho mimi sikihitaji kukiposti, au siwezi kumposti mtu ambaye mimi sihitaji kumposti kwenye page yangu. Kwa hiyo ni kila mtu ana maamuzi yake. Kwanza yeye huyo shabiki aliyosema mimi nimposti huyo mtu ambaye alikuwa anataka nimposti yeye, yeye angeanza kumwambia huyo mtu kwanza aniposti mimi, alafu ndo na mimi niweze kumposti yeye. Lakini kama sio kiubaya wala sina tatizo na mtu, lakini posti nyingi ambazo zimenipita na sikuziposti, sio ile tu, lakini watu wameataki ni kwa ajili ya posti, lakini mimi sina tatizo na mtu.
Kwa nini wakuattack tu Diamond na wasiwe wasanii wengine?
Sijaelewa kwa nini wameattack, lakini mimi sioni kama ni tatizo kiupande wangu, na ndio maana haijani stress, umeona? Kwa hiyo siwezi nikasema kiupande wangu mimi tatizo, mimi naona haina shida, ila wao tu binadamu wanavyoichukulia wameichukulia tofauti kidogo.
Hebu tuiweke clear, wewe ni mmoja kati ya timu ya Marioo?
Mimi na support mziki mzuri mara nyingi sana. Umeona, mimi nasimamia msanii, kwa hiyo ninapoona mziki mzuri lazima niufurahie na niusupport. Umeona? Kwa hiyo mimi sina timu, timu yangu ni Young Lunya. Ukiniuliza nampenda nani, Young Lunya, lakini na support wasanii ambao wanafanya vizuri na mziki wao wanaofanya unakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi na support Team Kiba, na support Konde Gang Music Worldwide, na support Young Lunya, na support na wasanii wengine wote, na support Vivan Boy, Rayvanny.
Okay, sawa.
Yeah.
Na wewe ni moja kati ya timu ya Majizo?
Yeah, of course.
Ah, kumbe
Yani hapo ni 100%.
limeisha hiyo.
Majizo is my brother, na mi mwenyewe kitu ambacho anakifanya yeye mi nakuwa nakishikia bango mwanzo mwisho, kwa sababu ni mtu ambaye kanivusha sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Yaani kumbadilisha Peti wa zamani na kumweka Peti mpya. Umeona? Mabadiliko ni mengi na hata mwenyewe unayaona. Kwa hiyo Majizo kachangia kiasi kikubwa sana, na ndio maana sometime nikicomment kwenye page ya Majizo watu wanavyokuja wananiataki chawa sio na nini. Kwa Majizo mimi nakubali kwa chawa.
Shemeji, umepata mume hapo.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Hongera kwenye hilo.
Asante.
Hizi hapa kadi zetu, hebu tupe wenyewe. Tupe wenyewe na wengine wanakuja. Tutaingia babangu. Tutoke huko tumelewa. Wewe kadi hizo hapo unataka tufanyaje? Au tukubebe mgongoni? Ah, shoga yangu tena utakuwa unatupa nini? Utakuwa una force bibi. Wewe una force. Kuna wengine ambao sisi ni watatu tu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.